Lengo la serikali ni kuwawezesha akina mama na wao baadaye wakue ili waweze kuwa wakandarasi wakubwa. Kwa maana kwa sasa hivi mtu anakuwa ana mtaji, kwa hiyo kumuingiza moja kwa moja kwenye ukandarasi mkubwa inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunawajengea uwezo na kuwaaminisha kwamba kweli wanaweza wakiwezeshwa. Kwa hiyo ndio lengo la serikali na sera ya Wizara ya Ujenzi ndio hiyo, kuhakikisha kwamba wakina mama wanawezeshwa, wanaingia kwenye ukandarasi, wanafanya kazi, na kwa kweli imeonyesha matokeo mazuri. Kuna akina mama wanafanya kazi vizuri sana, zinakuwa ni za mfano, wanasimamia vizuri wenyewe site, wanatafuta wasimamizi wengine wazuri wanakuwepo site. Kwa hiyo kazi zimekuwa zikifanyika vizuri. Serikali ina sera, Wizara ya Ujenzi kuna sera ya kuwawezesha wanawake kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo katika sera hiyo imeanzisha utaratibu wa kuwa inatoa mafunzo kwa wanawake ili wanapopata yale mafunzo waweze kuwa wakandarasi wadogo wadogo ambao wanaweza wakafanya kazi kwa nguvu kazi. Wanafanya kazi kwa kutumia vitendea kazi na kwa nguvu kazi za wananchi ambayo haihitaji mitambo. Kwa hiyo ili kuanza, serikali imekuwa inaandaa mafunzo kwamba wanawake wengi wajitokeze wapate mafunzo. Wakishapata yale mafunzo wanasajili zile kampuni, wakishasajili kampuni wanaingia kwenye ukandarasi. Na kwa mfano sisi TANROADS kuna fungu limewekwa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa kina mama wakandarasi wanapata kazi. Kwa hiyo tunapokuwa tunazitangaza hizi kazi, tunatangaza ni kwa ajili ya makundi maalum ya kina mama. Hizi haziombewi na wanaume wala watu wengine au makandarasi wa kawaida. Ni maalum kwa ajili ya kina mama. Na kazi yenyewe ambazo zinafanyika mara nyingi ni ya kuzibua mitaro, kuzibua makaravati, kuzibua madaraja, kufyeka nyasi pembezoni mwa barabara na kazi ndogo ndogo kama hizo zinazohitaji nguvu kazi tu na vifaa vya kawaida. Kuna akina mama wameanza kwenye ukandarasi, wamefanya kazi kwenye ukandarasi, wamekuwa na sasa hivi wanakuwa wakandarasi wakubwa. Anaanza akasajili ile class 7, akaenda akapanda akafika class 6, wapo na wanaonyesha kwamba wanafanya kazi vizuri. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba akina mama wanainuka kiuchumi, na sisi tupo tayari kuwasaidia wainuke kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe waendelee kujaza vizuri ili waendelee kuendelea baadaye. Lengo letu sio wabaki kuwa mareba base. Lengo letu wapande wawe kwenye madaraja makubwa na wawe waingie kwenye ushindani kama walivyo wanaume, kama yalivyo makampuni mengine. Unakuta ni kampuni ya mama iko class 2, class 1 inafanya kazi na inaonekana ni kampuni ya kina mama, lakini unaweza kukuta ameanzia huku chini. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza kwamba wajaze vizuri ili waendelee kupata kazi na wafanye kazi kwa faida.
Naitwa Mhandisi Liberata Alphonse kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi, kaimu mratibu wa kitengo cha ushirikishaji wa wanawake katika kazi za barabara. Serikali kwa kuona changamoto iliyopo ya usawa wa kijinsia katika sekta ya ujenzi, iliona ni vyema kuhamasisha wanawake ili washiriki katika kazi za barabara. Hivyo ikaanza kutenga fedha kwa ajili ya kuwezesha wanawake hawa ili waweze kupata mafunzo ya kuwajengea uwezo, na baada ya hapo waweze kuingia rasmi kwenye sekta za ujenzi, sekta ya ujenzi wafanye kazi za barabara kulingana na sheria na taratibu zilizopo. Mwitikio ni mkubwa kwa sasa, na kutokana na mafunzo haya tumeendelea kuona maendeleo makubwa. Wanawake wengi wamejikita kwenye ukandarasi na kwa kweli wanafanya vizuri. Ukiangalia kazi ya mwanamke ambaye hajapitia mafunzo na ambaye amepitia, kuna utofauti mkubwa kwenye masuala ya ujazaji wa zabuni, utekelezaji wa kazi zenyewe za ukandarasi. Maendeleo yapo ni makubwa, na tunazidi kuhamasisha wanawake wanapopata taarifa hizi za mafunzo wajitokeze kwa wingi ili waweze kujengewa uwezo, kwa sababu haya mafunzo yanafadhiliwa na serikali kwa 100%. Niwasisitize wanawake na nitoe wito kwa wote waliopata mafunzo haya, si kwa mafunzo haya sasa hivi, lakini pia yaliyopita, wajitahidi sana kuwania tenda zinapotangazwa. Bahati nzuri sheria ya manunuzi inatoa nafasi kwamba watoa kazi wote watangaze kazi kwa makundi maalum, ambalo mojawapo ni kundi la wanawake. Kwa hiyo kazi zinapotangazwa wajitahidi kuomba tenda ili wafanye kazi hizo na kujiongezea kipato.
Kwa jina naitwa Anna Michael Makalanga, natokea mkoa wa Geita. Nimekuja kwa ajili ya haya mafunzo ili kupata ujuzi zaidi. Kwa kweli changamoto nilizokuwa nazo kipindi cha nyuma, sasa hivi tumeona ni rahisi zaidi.
Kwa sababu mafunzo tuliyoyapata yataweza kutusaidia wanajamii, kuwafundisha wanawake, vijana pamoja na ajira. Kwa kweli haya mafunzo mimi kwangu yamenisaidia kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa na shida kubwa, lakini sasa tumeona kwamba sisi tuliochukua haya mafunzo tumepata elimu ambayo itaweza kutusaidia ile elimu. Kwa mfano mkufunzi wetu alivyotuambia kwamba kuna mwanamke unaweza kwenda kukopa mkopo ukajikuta umeandika ule mradi kiasi cha shilingi labda milioni 50, ukajikuta ile milioni 50 kumbe inaishia tu kwenye nini? Kwenye ujenzi, afu unajikuta faida ni ndogo, afu unajikuta ule mkopo umekopa ukajikuta ile hela yote umekopa afu ukawa una faida. Lakini tumeelezwa jinsi mafunzo yanavyoendelea, hata kama ukichukua huu mradi unauandika kulingana na wewe upate faida kidogo, ili na mkandarasi huyu unayekuwa umemweka aweze naye kunani. Kwa kweli tunashukuru.
Kwa jina naitwa Maliat Yusufu, natokea Bukoba mjini ambayo Kagera. Nimekuja katika semina hii, mimi ni mfanyabiashara. Pili, nimekuja kwenye mafunzo haya, nimehitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nina imani 95% haya mafunzo yatanitoa nilipo, nitasogea mbele.